Roho ya nani? Ndio nani? Ndio Roho Mtakatifu. Sasa wakati kanisa limeanza, kulikuwa kuna mikorogo mingi kwamba watu wengi hasa watu wa mataifa, ukitoa Waibrania au Wayahudi, walikuwa wametokea kwenye miungu ya kipagani. Sawa? Leo hii ukaenda India, wanakuambia kuna, sikumbuki tena, nadhani wanasema kuna miungu zaidi ya milioni 4. Kwa hiyo ukienda India leo hii ukawahubiria habari ya Yesu ukaponya, hawakatagi. Hawafanyi nini? Watapokea habari za Yesu, watatengeneza kinyago chao, watasema na huyu ni Mungu mwingine wa milioni 4 na 1. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukapata picha hiyo. Kwa mfano, nikuonyeshe kitu. Tena Korinto wa kwanza, kabla ya yote kwanza. Si wa Korinto wa kwanza mlango wa 12, watu wanazungumzia kwamba zinazungumzia karama za Roho Mtakatifu. Wengine wanasema karama 9. Lakini ukweli ni kwamba ukisoma kwa karibu, Paulo hakuwa anazungumzia karama. Sikiliza anavyosema. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose ufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, kwa wapagani, mlichukuliwa kufuata nini? Sanamu zisizo nena, kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu. Si ndio? Roho wa nani? Wa Mungu. Kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Sasa anasema Roho wa Mungu ama Roho ya Mungu, kwamba hawa jamaa wana hizi karama zinafanya kazi. Kwa hiyo sasa yametokea mabishano na wengine imewachanganya kabisa, kwamba sasa huyu ni nani? Maanake mmoja ana neno la maarifa, mwingine ana hekima, mwingine anafanya miujiza, mwingine ananena kwa lugha, mwingine ana... Kwa hiyo sasa kwenye Wakorinto hawa yametokea mabishano kwamba Roho wa Mungu wangu mimi anafanya miujiza, kwa hiyo Mungu wangu mimi ni mkubwa kuliko Mungu wako wewe. Wewe unazungumza lugha ambayo hata hatuijui. Nani anaanza kupata picha? Kwa hiyo ni kikundi cha watu ambacho wanajua kuhusu ulimwengu wa roho. Kama vile leo hii Tanzania ukienda vijijini wanajua kuhusu ulimwengu wa roho. Wanajua kuna mizimu, wanajua kuna majini, wanajua kuna, wanafahamu, sio kitu kigeni. Lakini sasa nani ni nani ndo ambacho Paulo anajaribu kufanya nini? Kuzungumzia. Kwa hiyo anasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Umesikia neno? Nataka ushike hiyo neno, Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti ya huduma na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za karama za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule atendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo kwa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la nini? La hekima, na mwingine neno la nini? La maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine, naona sasa Roho yule, Roho yule, Roho yule. Kwa hiyo mkanganyiko uliokuwepo hapa ni kwamba kulikuwa kuna roho nyingi. Kwa hiyo anasema Roho ni huyu na huyu Roho ni Roho wa Mungu. Inaanza kuja kuja. Sasa shida ikawa mbaya zaidi kwa sababu hawa jamaa wamekuja, kila mtu ana roho, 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 roho. Si ndio? Kama vile ambavyo ukanda huu umeenea, ana roho nyingine, maroho, maroho, maroho. Kwa hiyo ili waweze kutofautisha sasa kati ya roho ya Mungu ama roho wa Mungu na hizo roho roho nyingine, ndo akaongezea neno mtakatifu, kwamba huyu roho sio mchafu. Maana kuna watu wana roho mtakatifu lakini wanaishi kama ibilisi. Sawa? Kwa mfano, Paulo angekuwa amekuja leo Akasikiliza Wakristo wa ukanda huu wanavyoomba, jinsi ambavyo wanaua wenzao, wanapiga kwa mashoka. Angena akawaambia, sikiliza, mmepokea Roho wa Mungu, Roho ambaye ni mtakatifu, Roho wa uzima, sio roho wa kuua. Kwa hiyo kama anawapiga darasa namna hiyo mtume, mkitoka hapo mnasema roho wa uzima, roho wa uzima, roho wa uzima, roho wa uzima, kwa sababu ndio kosa ambalo anarekebisha kwamba ninyi mnaua, lakini huyu roho ni mtoa uzima. Unawezaje ukasema unashirikiana na roho wa Mungu, roho anayetoa uzima, alafu unaua wengine? Inakuja kuja ama ikuja kuja? Sasa kwa hiyo ukishasema, kwa hiyo inavyowekwa Roho Mtakatifu saa nyingine inachanganya watu kiasi kwamba wengine sasa uzito na heshima wanayompa Roho Mtakatifu inakuwa ndogo. In fact sikufichi, nikichungulia karibu wote hapa, kwa namna moja ama nyingine, nyuma ya akili yako wengi bado hamjaweza kuituliza kichwani kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Mnaisema mdomoni, lakini nyuma ya akili yako na ndani ya moyo wako haijakaa bado. Na ndio maana watu wengi wanaweza wakafanya ujinga alafu wakamsingizia Roho Mtakatifu. Na anajua kabisa ana hila chafu moyoni mwake, lakini akasema Roho ameniambia, Roho amenifanya, kwa sababu bado watu hawajamheshimu kama yeye ni Mungu. Naanza kuja kuja ama kuja kuja. Nakumbuka mama mmoja akajaga 2000 na ngapi, 2010 wa kanisa moja, alikuwa anasali na mke wangu. Alafu amekuja mama ana mbwembwe nyingi kweli kweli. Alafu tukumbuke kuna kitu kwa tunajadili. Nikaa namuonyesha kwenye neno. Alafu alichosema nikamwambia hicho sicho, angalia neno linavyosema. Akasema usibishane na Roho Mtakatifu. Nikamwambia na mimi ni Roho Mtakatifu anasema. Nikamwambia sawa mama, tukubaliane kitu kimoja. Wewe unasema Roho Mtakatifu anasema, na mimi nasema Roho Mtakatifu anasema, na tumepishana. Na roho agawanyiki. Kwa hiyo mmoja wetu hapa ni muongo. Mimi nina neno la Mungu linaniunga mkono, nipe neno la kuunga mkono. Akawa ana. Kwa sababu anasema wako watatu wanaoshuhudia mbinguni, Baba, Neno, Roho, na hawa nini? Mmoja. Kwa hiyo mimi nasema Roho na neno ninalo, wewe mwenzangu nionyeshe. Kwa hiyo nikamwambia wewe mama ni muongo, na ninyi ndio mnaosingizia Roho Mtakatifu, na ni kwa sababu hamumjui au hamumheshimu. Kama ningepata amen vile ingesaidia. Sawa? Sawa. Kwa hiyo nataka tunavyozungumza, sihitaji kupita tena huko, lakini tunavyozungumza tujue kwamba tunavyosema Roho Mtakatifu tunazungumzia roho ya Mungu ama roho wa Mungu. Na ukisema roho wa Mungu ni nzuri, lakini kwangu mimi hainibariki sana. Na? Si, hii ni mimi sasa, una haja ya kuichukua kukubaliana na mimi. Ni wazo langu mimi, Huruma Mathayo Gadi, sawa? Kwamba kwangu mimi hainikalii vizuri sana ukisema roho wa Mungu. Nitakupa ushahidi. Nitakupa nini? Kwenye Yakobo 2:26 anasema hivi, mwili pasipo roho mwili umekufa. Si ndio? Kwa hiyo kinachotia uzima kwenye mwili ni nini? Roho, sawa? Okay. Ukienda kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 anasema naye kuanzia mstari wa 10, hakuna mtu anaweza kujua kilichoko ndani ya mwanadamu isipokuwa roho ya nani? Hebu twende. Oh. Tukasoma. Naona watu wanataka kunivutia ndi break. Haswa haswa wataalamu. Oh, hallelujah. Wakorintho wa kwanza mlango wa 2, nianze ile mstari wa 10 anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila, unaona, wanasema roho ya binadamu, kishafika kwenye roho wa Mungu, roho ya Mungu, wanasema roho wa Mungu. Ama muone ninachojaribu kuzungumza? Kwa nini kwenye roho ya mwanadamu unasema roho ya mwanadamu, ukishafika kwa Mungu usemi roho ya Mungu, unasema roho wa Mungu?
Nafikiri wanatumia neno wa wakiwakilisha kwamba kuna vitu viwili,
Hakuna vitu viwili, Mungu ni mmoja.
lakini wana nia
Najua wanachoingiza, wanaingiza siasa, na ndio maana wanatuvuruga, wametufanya kwamba una roho ya Mungu, kwa sababu anasema hakuna mtu anayejua kilichoko ndani ya mwanadamu isipokuwa roho ya nani? Kwa hiyo ingeendaje? Vile vile hakuna anayejua kilichoko ndani ya Mungu isipokuwa roho ya nani? Yeah? Ngoja nikwambie, kuna tofauti kubwa sana ukisema ninayo roho ya Mungu iko na mimi na ukisema roho wa Mungu. Maana ukisema roho wa Mungu ni kama Mungu amekaa kule alafu akamtuma huyu roho mwingine kwamba wewe nenda kwa niaba yangu. Lakini ukisema roho ya Mungu maana ni Mungu mwenyewe. Ha? Na ndio maana ukisoma kwenye Kiingereza wanasemaje? Spirit of God. Si ndio? Ama wasemi hivi? Hawasemi spirit from God. Wanasema roho ya Mungu. Si unaweza ukasema huyu anacheza na maneno tu. Na kuhakikisha sichezi na maneno. Si huyu Mungu anakupenda mno kiasi kwamba hakukutumia malaika. Katuma roho yake mwenyewe. Na anasema mwili pasipo roho mwili umefanya nini? Si ndio? Sehemu nyingine anasema hivi, yeye aliyeungwa na Bwana ni nini? Roho moja pamoja. Lakini sasa ni kweli ambazo zimechenga vichwa vyetu. Ndio maana tunajiona neno la Anania analolipenda dhaifu. Ama nani mabadilisha? Tuliangalia clip moja jamaa moja anasema dhaifu. Tuko sawa? Sawa jamani? Mnanielewa mpaka hapo? Ama mnielewi? Si watu wengi kwenye akili yao wanadhania Roho Mtakatifu ni nguvu, ni ushawishi. Si. Hilo ni tatizo. Mbona mniangalia kitakatifu? Si wengi ni wanaofikiria ukimtajia Roho Mtakatifu anafikiria ni nguvu, ni ushawishi, akisikia umeme, hey, nguvu ikimdondosha. Ndo maana mtu anaweza akaja Roho wa Mungu akaja, Roho ya Mungu, Mungu mwenyewe akaja akamtanda huyu mtu anamponya. Lakini kwa kuwa huyu mtu hajawahi kukubali kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, anaondoka hapo anaona bado ni mgonjwa, bado ana matatizo. Kwamba huyo shetani aliyoko ndani mwake, hiyo kansa iliyoko ndani mwake, huo ukimwi ulioko ndani mwake ni mkubwa kuliko aliyekuja. Kwa sababu gani? Haoni kama ni Mungu mwenyewe. Aona ni kanguvu fulani Mungu ametuma. Kaumeme hivi. Alafu kale kaumeme akakutosha. Okay, taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2011 nikiwa West Kilimanjaro. Hii story nimeshasema, hata moja niseme tena ili tuweze kuelewana. Kaja mama mmoja kutoka inaitwa Magadini alipokuwa anakaa Munuo wakati huo. Yule mama anaumwa na goti. Goti linauma serious. Na amekuja hapo Ngare Nairobi kwa sababu gari ya kwenda Loliondo kwenye kikombe, kuna mtu ndio kuna wakala pale anaandika majina alafu nalipa sijui kwa 60,000 sijui 80,000 kwenda na kurudi. Kwa hiyo amekuja pale. Sasa kwa sababu sisi tuko pale kwa Maboni, watu waambia hebu tuingie kwa mama mmoja hapa. Nasikia kuna watumishi nao kutoka Dar es Salaam labda wanaweza wakashughulika. Yule mama akaingia. Kwa hiyo Maboni akasema muombe huyu mama. Kwa hiyo nikaanza kumhudumia. Sikumbuki story ya siku nyingi kidogo, lakini nadhani yule mama alikuwa anaumwa na kichwa kama nakumbuka vizuri. Sijui mgongo, tumbo na goti. Nikamwombea yule mama. Nilipomwombea kichwa vipi, asema tumbo nimepona, mgongo nimepona. Jaribu goti. Kumbuka goti ndio lilikuwa linamsumbua. Goti ndio lilikuwa linamfanya apande gari aende Loliondo. Maanake na watumishi walishapita akamwambia amelogwa. Sawa? Kwa hiyo nikamwambia jaribu goti. Nikamwambia chuchumaa. Aisee, mama alilia maumivu. Nikamwambia chuchumaa, chozi ra. Najua sebule nzima watu wakanikata macho, yani huyu roho mbaya kabisa. Huyu kumbe mama hajapona. Nikaweka mkono tena. Nikamwambia jaribu. Nikaweka mkono tena, nikamwambia jaribu. Nikamwambia mama hebu ngoja. Ngoja, ngoja.
Ulikuwa unaumwa na kichwa? Ndio. Ulikuwa unaumwa na tumbo? Ndio. Ulikuwa unaumwa na mgongo? Ndio. Na goti pia? Ndio. Hebu nisaidie kitu kimoja. Kwa hiyo unaniambia Yesu amekuja ama Mungu amekuja, kaponya kichwa, kaponya tumbo, kaponya na mgongo, alafu ameshindwa kuponya goti, akaacha goti linauma bado. Ndio mama akaniangalia akafanya kapona. Shida ilikuwa hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye akili ya huyu mama anamuona, yani kwenye habari ya Mungu, habari ya Yesu, habari aona ni nguvu. Sasa nakosa neno la Kiswahili. Kwa Kiingereza anasema sio personality, sio kitu chenye utashi, kwamba ambacho kinajua kinafanya nini. Kwamba umemuita aje amponye ima, anaponya labda sikio, anaponya kidevu, anaponya na bega, alafu kwingine anaacha. Hakunaga kitu cha namna hiyo. Na ndio maana kwenye mtu aliye mgonjwa, lile tatizo ambalo analiona kubwa zaidi, yale mengine madogo madogo yanaondoka. Lakini lile ambalo analiona kubwa ana block kwenye akili yake. Kwa sababu kwenye akili yake anasema hili tatizo ni kubwa kuliko Mungu muumba wa mbingu na nchi. Kwa hiyo hawezi hili. Si ungesema amina? Hamtaki tena, wakatuachia hapo. Nachojaribu kuonyesha nini? Kwamba sio nguvu, sio moshi, sio umeme, ni Mungu mwenyewe. Inakuja kuja? Si ukiambia watu muwe na ushirika na Roho Mtakatifu, waona kama ni nguvu vile. Si juzi tumekwenda tukua hapo kwa mlimani huko na Mose, tumekuta kuna watu wamekaa mwaka mmoja na miezi miwili, mwaka mmoja na kitu gani. Lakini akirudi hamjui Mungu, hana uwepo, hana chochote. Kwa sababu gani? Kwenye akili yake anasukuma nguvu tu, puchu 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 puchu. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Okay, ngoja nionyeshe kitu. Haleluya. Twende Yohana 14. Hey, nitamaliza kweli kitu leo? Sio, nimesema Yohana, Yohana. Mpaka anaanza kuishi muda. Na leo nilikuwa na hesabu zangu za kusoma muda mfupi. Yesu ni Bwana. Okay. Okay. Nani amewahi kusomaga Mathayo 1:18 hadi 21, ambapo Yusufu amejua kwamba Mariamu ana mimba, kwa hiyo Yusufu anataka kukimbia. Alafu malaika anamtokea, anaambia Yusufu, usiache kumchukua mkeo Mariamu. Si ndio? Kwa maana hiyo mimba ni ya nani? Hiyo ni Kiswahili mnasema. Kiingereza haisemi hivyo. Anasema huyo ni mtoto wa nani? Nani na Kiingereza? Ama nani? New King James Version. Hata King James. Naomba some Mathayo 1:20, anza 18 hadi 21. Si Kiswahili ndo anatuingizia siasa.
Mathayo
Mlango wa kwanza, anza mstari wa 18 mpaka wa 21.
11. Kwenye King James.
Hata New King James yote.
Now the birth of Jesus Christ was this way. When as his mother Mary was betrothed to Joseph, before they came together, she was found with child of the Holy Spirit.
Kwa hiyo anasema kabla Mariamu hajakaribia na Yusufu alikutwa na mtoto wa nani?
Wa Roho Mtakatifu.
Church of the Holy Spirit.
Mtoto wa nani?
Wa Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo Yesu ni mtoto wa nani? Kwenye Kiswahili anasemaje? Kiswahili bwana. Kiswahili anasemaje?
Alionekana na mimba kwa uweza.
Si naona sasa anaonekana na mimba kwa uwezo. Wanaingiza siasa. Alikutwa na mtoto wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Si ndio? Wengine hawaelewi.
Yeah.
Yaani kwa lugha nyingine tunaweza kusema hivi. Si ndio? Kwa mfano tu. Si ndio? Kabla Joni hajakaribiana na mke wake Asha, Asha alikutwa ana mtoto wa Selemani. Sio mtoto kwa uwezo wa Selemani. Okay. Tuko sawa? Kwa hiyo Yesu ni mtoto wa nani? Kwa nini ni mtoto wa Roho Mtakatifu? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni nani?
Ni roho ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe. Yesu ni mwana wa nani? Tunaenda vizuri? Sasa tupige hatua. Thank you Jesus. Sasa ndani ya Yohana 14:10. Sawa? Anasema usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Na Baba yake ni nani? Roho Mungu, Roho Mtakatifu, si ndio? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa nani? Kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu mtafanya nini? Nitalifanya. 15. Mkinipenda mtazishika nini? Amri zangu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa nani? Msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani. Sawa? Kwa sasa nitamwomba Baba aachilie roho yake ije ikae ndani yenu. Ndio lugha nyingine. Inakuja? Hapa haikuji. Kwa hiyo ina maana anasema huyu roho akija atawasaidia kwenda ninyi kutekeleza nini? Amri zangu. Na amri zake nini? Hubirini Injili, takaseni wakoma, fufueni wafu, pozeni wagonjwa, si ndio? Mmepewa bure, toeni. Kwa hiyo ina maana unapokwenda mahali kuombea mgonjwa, maana yake umeenda na nani? Na Mungu mwenyewe. Sasa uniambie, kati ya Mungu na wewe nani anaona zaidi mwili wa binadamu? Mungu. Kwa hiyo anaweza kumhudumia binadamu vizuri nani? Si lakini kwenye akili yetu tunaona kwamba tumeenda na nguvu, sio Mungu. Si ndio? Mitume walivyokuwa wakizunguka na Yesu, wanamwona Yesu akifanya yale mambo, si ndio? Baadaye Yesu anauliza, eti watu wanasema mwana wa Adamu ni nani? Anasema wewe Yeremia. Anasema okay, ninyi mnasemaje? Petro anasema wewe ndiwe nani? Kristo mwana wa Mungu, si ndio? Aidha aliye hai aliye juu, si ndio? Maana yake nini? Maana yake kwamba mitume wanajua kwamba siri ya Yesu wa Nazareti kufanya ishara, maajabu na miujiza ni kwa sababu ni mwana wa Mungu, sio kwa sababu ya nguvu. Kwa wale walivyokuwa anawaambia subirini mtapokea nguvu atakapokuja juu yenu, lakini angalia kwenye Luka 20 anasema subirini ahadi ya Baba. Hata Matendo ya Mitume anasema subirini ahadi ya Baba. Si kwao ilikuwa ni muhimu zaidi Baba kuliko hiyo nguvu. Sisi tumetilia mkazo nguvu, wao walikuwa wametilia mkazo uhusiano. Wangapi wanaanza kuiona? Kwa sababu anajua vyote, chochote Yesu alichokuwa akifanya ni kwa sababu alikuwa ni mwana wa nani? Na kwa maana hiyo Roho wa Mungu anapokuja, of course Mungu ana nguvu, si ndio? Mungu ana uwezo. Lakini ni nyepesi mno ungeona kwamba uko na Mungu kuliko kuona uko na nguvu. Na ndio maana wengi mkienda kuombea mnapima sasa kuachilia nguvu ya kutosha, haijatoka nguvu nyingi sana. Na siku hizi umeingia mchezo kwamba mtu asipoanguka maana yake sina nguvu. Amen, zimepungua. Na mtu asipoanguka, asipobiringita maana yake sina nguvu. Kwa hiyo nikikuombea lazima nitengeneze sarakasi zote, nikuwekee mkono kama hutaki kwenda na kanyaga mguu alafu nakusukuma. Si. Na wakati mimi naanza way back 2010. Na mimi nilikuwa nahangaika kweli na hiyo kitu. Nakaa kwenye TV naangalia. Naye prophet wangu ndio nilikuwa najifunza neno kwake. Yeye anaga shida. Ifaa wenye kuponya. Akifaa kwa mgonjwa tu anakukamata na kunyenyua. Umeletwa, umekufa, uko mzima, uko hoi, huwezi kutembea. Akishakushika kukusimamisha hivi unatembea. Sasa nilikuwa sitaki, mimi nataka ile kwenye pao kwa TB Joshua anabiringita anakutupa mpaka kule, anakutupa mpaka kule. Alafu mimi nimekaa sebuleni naangalia TV, Mungu akaniuliza swali. Akaambia kwako wewe muhimu ni nini? Watu kuanguka ama watu kupona?
Nikakaa nikamwambia, nikwambie kitu kweli, Mungu, nataka watu wapone. Akaambia tafuta kujua uponyaji unaofanya kazi, usihangaike na habari ya kuanguka watu. Akaambia itakusaidia nini mtu anaanguka afu anasimama mgonjwa vile vile? Si ndio staili iliyoko sasa hivi kila mahali. Watu wanabiringitishana, wanaangushana, alafu hamna kitu. Kama itanigharimu ili watu waweze kupona, anatakiwa asianguke mtu hata mmoja, na iwe hivyo kwangu. Sina sababu ya kudondosha watu alafu wanaondoka na matatizo yao. Na hiyo habari ya kudondosha ni kwa sababu tumemchukulia roho ni nguvu. Sasa nimeongea sana vya kutosha, tupige hatua. Haleluya. Sasa nataka tuzungumze umuhimu wa ushirika na Roho Mtakatifu. Nilichokuwa najaribu kuonyesha nini? Kwamba ana utashi. Ana nini? Ana utashi. Sasa kabla hajafika mbali, tuangalie idea mbili tatu hivi. Unakumbuka kwenye Mathayo 9 ukianza 35, anasema Yesu alikuwa akizunguka katika masinagogi akifundisha na katika miji na vijiji akihubiri habari njema ya ufalme na kuponya nadhani magonjwa yote na maradhi ya kila aina. Si ndio? Alafu sasa na alipoangalia makutano aliwahurumia, maana aliwaona ni kama kondoo wasiokuwa na nini? Na mchungaji. Kisha akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni nini? Mengi, lakini watendakazi wachache. Muombeni nani? Bwana wa mavuno apeleke nini? Watenda kazi katika nini? Mavuno yake. Si ndio? Bwana wa nini? Bwana wa mavuno. Sawa? Sasa story ile ukisoma haraka haraka ina maana Yesu anahubiri Injili. Sawa? Kaombea watu. Alafu anadhania amepunguza. Si ndio? Si ndio umeombea watu labda kama 1000 hivi. Alafu umepata matumaini itakuwa wameclear. Alafu unanyanyua kichwa hivi unaona kuna mtu 30,000. Wangapi wanajua hata kama ingekuwa ni wewe ungeomba? Mungu aongeze watendakazi katika mavuno yake. Muombeni Bwana mavuno apeleke nani? Kwa hiyo Yesu anatuambia nini? Yeye mwenyewe Yesu alikuwa ni nani? Yesu ni nani? Kwenye story bwana, acheni siasa. Yesu alikuwa ni nani? Alikuwa ni mtendakazi. Kwa hiyo anaangalia anaona yuko mwenyewe. Kwa hiyo anasema hii ni shughuli. Hebu mwambieni mwenye mavuno aongeze nini? Watendakazi. Ndio maana ukienda mlango wa 10 mstari wa kwanza, sasa Kiswahili kinatuharibia. Kwa Kiingereza ile Mathayo 10 mstari wa kwanza anaanza na neno anasema and, na. Kwa Kiswahili anasema haanzi hivyo. Kwa hiyo inatudanganya kama vile mlango wa 10 mstari wa kwanza ni story tofauti. Lakini ukiwa unasoma Biblia ya Kiingereza anasema na, kwa sababu zamani Biblia zilikuwa hazina milango wala mistari. Ilikuwa ni shuka moja, gazeti limeandikwa. Kwa hiyo ina maana aliposema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake, kwa Kiingereza anasema and, na, akawaita wale mitume, akawapa mamlaka aliyokuwa nayo, si ndio, juu ya magonjwa na maradhi na mapepo. Alafu akamwambiaje? Nendeni. Tuko sawa? Ukiwa unaisomea kwenye Luka mlango wa 9 akawapa mamlaka akasema nendeni. Alafu mlango wa 10 anasema kisha akaita na wengine 70. Kwa hiyo nini? Anajiongeza kwenda kufanya kazi ya mavuno. Lakini swali ni moja tu. Swali ni Bwana mavuno ni nani? Kama Yesu ni mtendakazi, Bwana wa mavuno ni nani? Si ndio? Okay, twende manini? Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 13. Tuanze mstari wa kwanza.
Anasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu. Nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyofanya nini? Niliyowaitia. Si ndio? Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono juu yao, wakawaacha wafanye nini? Waende. Mstari wa 4 anasemaje? Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri bahari hata Kipro. Kwa Roho Mtakatifu ndiye Bwana wa nini? Bwana wa mavuno ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, ile baraka ya kufanya kazi. Wengine hawaelewi. Okay, tuendelee. Tuko sawa? Kwa Roho Mtakatifu ndiye Bwana wa nini? Inakuja kuja ama ikuje? Twende tuone Matendo ya Mitume nadhani 16, kama kumbuka hii mistari imesomaga siku mingi sana. Anasema Matendo ya Mitume 16, tuanze mstari wa 6. Anasema wakapita katika nchi ya Frigia, huyu ni Paulo, na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri lile neno katika Asia. Nani anaona hiyo kitu? Kwa wamepita hapo Frigia, wamepita Galatia, Roho anasema hapo hamna. Wasubiri lile neno wapi? Asia. Nani amewakataza? Roho Mtakatifu, si ndio? Anasema walipofika kukabili Misia wakajaribu kuenda Bithinia, lakini nani? Roho wa Yesu hakuwapa nini? Ruhusa. Wakapita Misia, wakatelemkia Troa. Paulo akatokewa na maono usiku, alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri nani? Habari njema. Sawa? Kwa hiyo inakuonyesha kwamba aliyekuwa Bwana wa mavuno ni nani? Anasema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi kwenye nini? Mavuno yake. Sasa tuchambue kitu kimoja hapa. Si ndio? Kama Samuel ana shamba na anataka shamba lake livunwe, kwa hiyo ameleta vibarua wa kuvuna, si ndio? Wa kuonyesha wale vibarua shamba ni nani? Samueli. Wa kuonyesha wale vibarua waanzie upande upi na wamalizie upande upi ni nani? Samueli. Unaweza sema hamna, si watavuna tu, labda kama hiyo shamba ni robo eka. Lakini kama shamba ni kubwa, mwenye shamba ndo anajua upande ule kule nguruwe huwa wanaingiaga wanasumbua mazao. Kwa hiyo waanzie kule, wasianzie huko. Nani ananielewa anachokizungumza? Ama upande ule kule, ama upande huu wa chini pamekauka zaidi, kwa hiyo waanze hivi mpaka waje wafike huku, itakuwa na huku ime. Kwa hiyo mwenye shamba ndo anajua watu waanzie wapi, waishie wapi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu naye ni Bwana wa mavuno. Kwa hiyo yeye ndo anayejua tuanzie upande upi. Tuko sawa? Sasa fomu langu mimi iko hivi, nafuata kinachoendelea kwenye Biblia. Zingatia. Hawakuwa wamekaa wanasubiriwa na Roho Mtakatifu, wanamsubiria Roho Mtakatifu awaambie waende wapi. Walichokuwa wanafanya, walikuwa wanaendelea na shughuli zao za kuhubiri, wanapanga ratiba. Sawa? Alafu kama Roho hataki waende sehemu fulani, ndo anawaambia huko msiende. Ndio anasema walipotaka kwenda Asia akawazuia, walipotaka kwenda Misia akawazuia. Sawa? Sawa. Sasa twende Wakorintho wa pili 13 mstari wa 14. Inasemaje? Wakorintho wa pili 13 mstari wa 14. Ne.
Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ikae nanyi nyote.
Okay. Tushiriki neema. Aha. Kwa hiyo upendo ni wa nani? Upendo ni wa nani? Wa Mungu. Si ndio? Neema ni ya nani? Neema ya Yesu Kristo. Si ndio? Alafu ushirika ni wa nani? Ushirika wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo upendo unatoka kwa nani? Neema inatoka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Ushirika unafanya na nani? Yele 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 yele. Bwana Yesu asifiwe. Tena taratibu. Sasa hapa sijui naisemaje. Natafuta namna ya kuisema nisikuvuruge akili. Natafuta namna ya kuisema nisikuvuruge akili. Niseme? Nipige kama mzee Kulola, unapenda niseme? Sema. Yo. Mzee wetu yule bwana. Kuna mafunzo. No, okay, tuendelee. Okay. Anasema kuna kitu nataka tukiweke hapa. Nikiweke hapa. Mtu soma Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9.
Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye
Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye
mwingie katika ushirika wa mwanaye
mwingie katika ushirika wa mwanae.
Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa hiyo Mungu ametuita ni mwaminifu tuingie katika ushirika wa mwanae ambaye ni Yesu Kristo Bwana wetu. Twende waraka wa kwanza wa Yohana 1:3 chap. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:3.
Hilo tuliloliona na kulisikia
Tuloliona na kulisikia
twawahubiri na ninyi, ili ninyi pia mpate kushirikiana nasi.
tuwahubiri na ninyi pia ili mpate kushirikiana nasi.
Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo.
Kwa hiyo mzee Yohana anasema ushirika wetu ni pamoja na Baba na mwana wake Yesu Kristo. Si ndio? Tuko sawa? Mpaka hapo tunaona Roho hajatajwa. Kwenye ushirika. Ama twende Yohana 14 mstari wa 23. Chap. Faster basi.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atashika neno langu,
Mtu akinipenda anashika neno langu
na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Nasi ni nani na nani? Baba na Roho hajatajwa. Hajasema mimi Baba, mimi Mwana, mimi Roho Mtakatifu tutakuja kukaa ndani. Baba na Mwana. Sasa hesabu inakuwaje? Kwa wale walioko ndani mwako ni nani? Ukisema wote maana yake nini?
Nini? Mwingine anasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mwingine anasema wote, mwingine anasema Roho Mtakatifu, mwingine anasema Baba na Mwana. Roho Mtakatifu yuko wapi? Roho Mtakatifu ndio Baba. Haleluya. Ushirika wa Baba na Mwana ndio Roho Mtakatifu. Haleluya. Naona music inapokuja hapo Hiyo ni music. Si ndio? Lakini amesema upendo wa Mungu, neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu. Kula anasema ushirika wetu ni wa Baba na nani? Sasa kipi? Ha? Mwingine anasema Baba yuko ndani ya Mwana na sarakasi. Okay. Twende Warumi 8. Yaani mstari wa 8 wa 9, kama sio wa 9 wa 10, anzia wa 9. Tukikosa hapo tutakuta ni wa 10. Wa 9 wanasemaje?
Mstari wa 9 anasema, lakini ikiwa Roho
Ikiwa roho wa nani?
wa Mungu anakaa ndani yenu,
Ikiwa roho ya Mungu inakaa ndani yenu,
ninyi hamufati mwili, bali mwaifuata Roho.
Hamufuati mwili, bali mwaifuata roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Mtu awaye yote asipokuwa na roho wa Kristo.
huyo si wa kwake.
Kwa hiyo maana yake nini? Roho Mtakatifu ndio roho ya nani? Ya Mungu, lakini ni roho ya nani pia? Ya Kristo. Sawa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndani yetu, si ndio? Ndio anafanya Baba anakuwa halisi na Mwana anakuwa nini? Halisi. Sawa? Kwa hiyo aliyoko ndani yako ni nani? Roho Mtakatifu. Lakini kwa kuwa yeye ni roho ya Mungu na kwa kuwa yeye ni roho ya Kristo, kwa hiyo yeye ndo anayefanya nani? Baba anakuwa halisi ndani mwako na Yesu anakuwa nini? Halisi ndani mwako. Inakuja kuja? Ama haikuja? Ndio maana sana nasema kwamba hata ukisoma nani, ukisoma kwa mfano, labda ngoja nikuonyeshe sehemu. Tena tusome, ngoja tusome sehemu, nikuonyeshe kwenye habari ya wangapi wanajua Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa neema kwenye Waebrania 10. Nadhani kama mstari wa 27 hivi. Lakini nataka tuende kwenye nani kwanza? Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4. Alafu nianze mstari wa waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 imefika. Mstari wa 12 anasema hivi: hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, tukipendana Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametufanya nini? Tushirikisha Roho wake. Naona hiyo? Mungu ametushirikisha nini? Ametushirikisha Roho wake. Tuko sawa? Alafu anasemaje? Anasema na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo lililo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika upendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu. Kwa anasema kwa sababu ya upendo Mungu amemtuma Roho wake, ama roho yake ameituma, inakaa wapi? Ndani yetu. Tuko sawa? Tuko sawa? Si ndio? Na Yesu kwa kuwa ndio mtoa neema ametuma nini? Roho wake ambaye anaitwa Roho wa nini? Wa neema, naye anakaa wapi? Sasa kwenye upendo hapo inaeleweka. Kwenye zungumze kidogo kwenye neema kidogo tu kwa dakika chache. Iko hivi, na nitafute namna ya kulisema.
Yesu alileta neema na kweli. Sawa? Na Paulo akapanua ufunuo wa nini? Wa neema. Wakina Petro anataja taja tu. Lakini Paulo ndo akapanua ufunuo wa nini? Wa neema. Tuko sawa? Sasa kitu ambacho watu wengi hawajui na shida ambayo sasa tumekuwa tunaipata, na nina muda nimekuwa nikitafuta namna ya kuleta hichi kitu, kwamba tunawezeshwa kuishi maisha ya neema kupitia Roho Mtakatifu. Ukisoma nyaraka za Paulo, amezungumza kuhusu Roho Mtakatifu zaidi kuliko kuzungumza kuhusu neema. Na wanaohubiri neema hawajui hichi kitu. Paulo analeta ufunuo wa neema, lakini amezungumza zaidi kuhusu Roho Mtakatifu kuliko neema. Sasa Wapentekoste walivyokujaga na ufunuo wa neema na kunena kwa lugha, wakasisitiza habari ya Roho Mtakatifu zaidi kuliko nini? Neema. Alafu na wanaofundisha neema nao walivyokuja wamesema habari ya neema zaidi kuliko nani? Roho Mtakatifu. Na ndio maana hivi vitu vilikuwa vinaleta wenge. Kwa hiyo sisi kama sisi tukiweza kuleta hii message ya neema na tukaonyesha kwamba neema tunaiishi kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unamwonyesha mtu neema, alafu unaambia ukitaka kuishi maisha ya neema sasa unaishi kupitia Roho Mtakatifu, katika Roho Mtakatifu. Then tutapunguza migongano mingi sana kwenye kanisa. Na Waluteri walilijua hili, Martin Luther alilijua hili. Ndio maana kanisa la Lutheran ni kanisa ambalo lina balance nzuri kuhusu kile ambacho Mungu alikuwa anakitaka kuliko kanisa lingine lolote. Lakini shida tu ni jamaa hawaamini hicho kitu. Inawezekana wao walianza mwanzo walikuwa wanaamini, lakini hao siku hizi kaputi hata hawajui kama ipo kwenye liturujia. Ndio hao wanapinga kitu chao wenyewe. Inaanza kuja kuja. Ama ikuja? Anasema namwamini nani? Roho, kanisa, si ndio? Kanisa takatifu la nani? La Kikristo. Kwa hiyo anaonyesha kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya Roho Mtakatifu na nani? Na kanisa. Sasa kawauliza, wanajazwa Roho Mtakatifu ama wanasema tu?
Kuadhimisha na kuadhimisha tu siku yake.
Na kusherehekea siku yake, siku ya Roho Mtakatifu. Cantante, cantante, cantante domino, cantante, cantante domino. Si ndio? Na ile nyingine Christe eleison. Tuache hayo. Tuko sawa? Mmenyelewa tujaribu kuzungumza? Sasa either kama sio mwaka huu, nadhani mwaka kesho. Mwaka huu nitakuwa niko nimebanwa. Lakini nadhani mwaka kesho tukianza nitakuwa nimepata muda wa kukaa na kuleta ili fundisho ku streamline, kuiweka ikae sawa. Neema bila Roho Mtakatifu ni dini. Na Roho Mtakatifu bila neema nayo ni dini. Si Wapentekoste baada ya kupata ufunuo wa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha wakaitumia kubagua. Kama huna Roho Mtakatifu wanasema wewe hufai. Kwa sababu gani? Wamesahau neema. Maana wangekuwa wamezingatia neema wangejua kila mtu anafuzu. Huwezi kumfungia mtu nje. Si ndio? Na hawa neema hawa nao Yesu ni Bwana.
Sawa? Sasa tunapiga hatua. Kwa hiyo anasema sasa, kwa kuwa Roho Mtakatifu ndiye Roho wa Mungu ama Roho ya Mungu, na yeye ndiyo Roho ya Kristo ndani mwetu. Kwa hiyo yeye ndo anayemfanya Mungu Baba anakuwa halisi ndani mwetu, na ndiye anayemfanya nani? Yesu Kristo anakuwa halisi wapi? Ndani mwetu. Si ndio? Ili neno ushirika, ili neno ushirika kwa Kigiriki linaitwa koinonia, koinonia. Sawa? Na hili neno koinonia lina maana nyingi nyingi, lakini tuchukue tatu tu. Moja, sasa anasema ni fellowship. Mimi sijui inaitwaje kwa Kiswahili, nitaambia ushirika tena. Si ndio? Ndio ushirika. Si ndio? Alafu maana yake pia ni partnership. Partnership. Ambayo maana yake nini? Ubia. Si ndio? Alafu mtaambia ushirika tena. Alafu C maana yake ni distribution. Distribution. Sawa? Maana yake nini? Kusambaza. Usambazaji ama ugawaji. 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 Sawa? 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 Kwa hiyo ninapofanya ushirika, na ushirika ninapozungumzia ushirika hapa kwa Kiingereza tunasema intimacy. Sawa? Intimacy, mfano mzuri wa huu ushirika na Roho Mtakatifu ungekuwa ni kama vile ushirika wa wapenzi wawili. Tunaelewana? Ama mnyelewi? Ama mnaandika bado? Sawa? Ushirika wako na Roho Mtakatifu ni kama vile ushirika wa wapenzi wawili. Si ndio? Kama wapenzi wawili hawakai wakazungumza wakafanya whatever, nini hamnaga ushirika hapo. Ama nikupe mfano mwingine, ni sawa sawa na mwanaume ameoa mwanamke, alivooa mwanamke, kwa hiyo anaye kihalali kisheria, imepitishwa kanisani, kaweka ndani ya nyumba, si ndio? Alafu hao jamaa wanazungumza kwa vimemo, vinoti, wanaandikiana. Unajua kuna nyumba ziko hivyo, baba na mama hawaongei. Mama anaandika karatasi mahitaji anayohitaji, anaweka mezani. Mzee anaamka asubuhi wakati anakunywa chai anasoma, Anaacha hela pwa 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 pwa, anaenda. Kama kuna kitu anataka kifanyike naye anaandika. Hamjui kuna nyumba za hivyo? Zipo. Kwa hao wanaishi kwa vimemo. Si ndio? Mwanaume akirudi ana chumba chake na mama naye ana chumba chake. Mimi unafiki wa hivyo siwezi. Mimi sio tunawezaje wa unafiki. Alafu anasingizia watoto. Watoto. Na ndugu yangu mmoja naye alipitaka kwenye kasheshe ya ndoa hivyo. Nikamwambia bro, kwa nini upigi chini hiyo kitu? Akasema watoto. Nikamwambia watoto wamefanyaje? Sasa nawahurumia watoto. Ukimaanisha nini? Sasa wewe mchungaji gani? Nimetokea mbinguni, tuendelee. Anyway. Umenyelewa? Kwa hiyo hawa watu wako kwenye ndoa kisheria ni wanandoa, lakini hamna uhusiano. Uhusiano wa karibu, uhusiano wa ndani. Kwa hiyo na watu wengine naye wamempokea Roho Mtakatifu legally, kisheria wanaye Roho Mtakatifu, lakini hawana uhusiano wote. Swali. Nimtafute nani mnyonge wangu? Niende kwa Lazaro. Hebu niambie, mara ya mwisho kumshirikisha Roho Mtakatifu kwenye shughuli zako za kilimo lini? Okay, umewahi kuongeaga naye kuhusu kilimo? Yesu akusema ni msaidizi wako. Sasa mbona umshirikishi?
Kwa kidogo tu.
Kwa mbali. Inaanza kuja kwamba unaye lakini huzungumzi naye, hukai naye. Si ndio? Okay. Kuna story moja ngoja napigia, kuna wengine hamjawahi kuisikia, ngoja nirudie. Labda itaeleweka.
Wengine ni wapya. Kwa hiyo ngoja niipige tena. Na kama ulishawahi kusikia, mimi nataka kuisikia tena. Kwa hiyo kama unataka kusikia, ziba masikio. Kuna nabii mmoja yuko hapo South Africa anaitwa Andre. Andre akiwa kijana yuko sekondari akahamishwa, yani baba yake na mama yake wakahamia mji mwingine, ili tuweze kupiga seme kama vile wako Arusha hapa, alafu baba na mama wahamie kikazi Dar es Salaam. Alafu walipofika Dar es Salaam baadaye baba akahamishwa. Kwa hiyo jamaa ikabidi abaki kwa ndugu yake akaendelea na shule sekondari. Alafu akiwa amebaki kwa ndugu yake kule akaingia kwenye magenge yasiyofaa. Kwa hiyo katika vurugu vurugu zao wakashikwa. Kwa hiyo akawekwa ndani. Mzee akaja kumchukua. Kwa hiyo ikajulikana kwamba jana anavuta na bangi, sio na vitu gani na vitu gani na vitu gani. Jana anasema mzee alikuja akanichukua akanipakia kwenye gari, hakuongea kitu. Njia nzima wanaendesha gari wanarudi huko huko mzee alipohamia. Mzee hajaongea chochote. Anasema tumefika nyumbani, nimefungua mlango wa gari, nimeshuka. Anasema mzee alinikata macho, alafu hata ndani ya kuingia akaondoka. Kwa Andre anasema iliniuma, anasema ni bora baba yangu angeongea, angenifokea, angenipiga, angenichapa, lakini anasema mzee hakuongea kitu. Yaani lile jicho aliloniangalia nalo ni kwamba mzee anasema kwamba yani. Kwa hiyo jana sasa nikaingia chumbani. Nikiwa nimekaa kama usiku hiyo, anasema nawaza ninywe sumu ipi ambayo itaniua haraka. Yaani kwa habari ya kunywa sumu afe ameshaamua. Sema anapiga hesabu sasa ipi. Kwa sasa nikiwa katika kuwaza nikasikia sauti chumbani. Kajamata akajaokoka. Andre, unanipendeza, unanifurahisha sana. Wewe ni mtu mwema, mtu mzuri mno. Sasa kushtuka hata ni Mungu. Roho. Akasema umechelewa. Ungekuja wiki mbili, wiki tatu zilizopita, nilikuwa mtu mwema, mtu mzuri. Angalia sasa hivi nimeharibu, hata babangu hataki kuniona. Na faida gani mimi natakiwa nife nini? Kwa hiyo Mungu akaanza kumpigisha story. Ama Roho Mtakatifu akaanza kumpigisha story huyu jamaa. Story, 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 story. Jana sasa nimelala karibu saa 8 usiku. Anasema niliposhtuka saa 11 asubuhi nikashtuka nimepanic, sasa maka ile mawazo ya kufa ameacha. Anasema nikawa wasiwasi wangu kwamba sijui akute ameondoka, sitasikia. Alipoamka tu Roho yuko pale akamwambia habari ya asubuhi Andre. Good morning Andre. Anasema good morning. Alafu Roho akamwambia hivi, akamwambia nataka kuwa rafiki yako. Andre anasema nikacheka. Akamwambia unakuwaje rafiki yangu sasa? Wewe ni Mungu, mimi binadamu, wewe unaweza kuwa rafiki yangu sasa? Unamaanisha nini kusema nataka kuwa rafiki yangu? Mungu akamwambia, Roho akamwambia wewe hauna rafiki? Akasema ninaye. Rafiki yako hasa ni nani? Akasema fulani. Akasema okay, huwa mnafanyaje? Sasa tunapiga story na nini kingine? Tunaendaga sinema. Mungu akamwambia twende sinema. Akasema yeye twende sinema leo, tukaangalia sinema. Kwa hiyo Andre akanywa chai, alipomaliza huyo kwenye jumba la sinema. Sasa wenzetu kule unakuta wana kumbi 3 4 za sinema. Kwa hiyo unaangalia sinema hii labda inaonyesha ukumbi namba 1, hii hapo ukumbi namba 2, ukumbi namba 3. Kwa hiyo Andre amefika pale, sinema anataka kuiangalia. Sio nzuri sana. Ina uchafu uchafu hivi, ina hiyo vita vita na korokoro nyingine yani. Kwa hiyo anataka hii. Lakini sasa anajua yuko na Mungu. Kwa hiyo ikabidi aende kwenye dirisha anunue receipt za kwenda kuangalia sinema ya katuni. Unajua katuni ya watoto. Kwa hiyo akakata ya katuni, analipa. Wakati analipa Mungu akamwambia Andre, marafiki wanadanganyana. Wewe unataka kuangalia ile nyingine ile yenye vita vita ile, alafu unakwenda unachukua katuni. Kwa hiyo jamaa ikabidi arudi akachukua ile anayoitaka ile. Akasema hiyo ndo marafiki wako hivyo hawafichani. Kwa hiyo akachukua ile yenye vita vita na vurugu ile. Alafu wenzetu wakiingia kwenye sinema wanachukua inaitwa popcorn na soda. Kwa hiyo akaenda akanunua popcorn yake moja, bisi ndio meta bisi.
Na soda. Alafu akaanza kwenda. Mungu akamwambia Andre, mambo gani hayo? Sasa ya kwangu iko wapi? Popcorn yangu na soda yangu iko wapi? Marafiki ndo wanafanyana hivyo kweli. Yaani kweli tunaenda tunakaa pembeni hivi tunaangalia sinema alafu wewe unakula mimi nisile. Kwa hiyo ikabidi Andre arudi anunue popcorn, anunue na soda. Kwa hiyo akaenda sasa, kasisi anasema nimefika wakati wa kuingia. Yule jamaa alisema mlangoni nikampa risiti za watu wawili. Alafu ananiangalia nimebeba popcorn mbili, soda mbili. Akaambia umuue mwingine yuko wapi? Akasema yupo. Akasema yupo. Yuko wapi? Akasema mwana wewe chana mimi si nimelipia yupo. Kwa hiyo shida yako nini? Kwa hiyo akaingia ndani. Akawa akaangalia sinema. Tuko sawa? Kwa hiyo akatengeneza urafiki. Alafu Andre kwa sababu ya ile akaanza kupita kwenye makanisa sasa anafundisha ushirika na Roho Mtakatifu, kuwa naye rafiki, kuwa nini. Kwa akawa anaalikwa kwenye makanisa, yuko busy kweli kweli. Siku moja anakwenda kwenye mji mwingine kwenda kuhubiri. Mungu akamwambia, Roho akamwambia nataka kuongea na wewe Andre. Akasema vizuri, si uongee na mimi, tuko wenyewe tu kwenye gari sasa tupige story. Akasema hapana, paki gari pembeni, nataka kuongea na wewe. Kwa Andre akapaki gari pembeni. Akamwambia Andre, nimekumisi. Sasa umenimisi wakati tuko wote tunapiga injili mambo yanavyosema. Hapana, nimemisi kukaa na wewe, mimi na wewe tu yani. Kwa nini tusiende kwenye sinema leo? Tena tukaangalia sinema, nimemisi sinema yani. Anasema tunaenda kuhubiri, lakini anasema Andre, nimemisi kukaa na wewe. Tunaenda zetu kwenye sinema bwana. Tuende kwenye sinema. Piga simu waambie kwamba uende una cancel. Tuende zetu kwenye sinema, nimekumisi. Kwa hiyo jamaa ikabidi apige simu aambie jamani sije tubairishe na nini. Wakarudi kwenda kwenye sinema. Anasema wafika pale akaambia Andre, chakula gani? Yeye akachagua chakula fulani hivi cha kwenye boksi. Mungu akamwambia mimi nataka chakula fulani. Kwa hiyo jamaa akanunua akaingia kwenye sinema. Kwa hiyo kwenye sinema Andre amepiga msosi wake, lakini sasa harufu hii chakula ya Mungu hii inamvutiaje? Inamvutia kweli kweli yani. Sasa anakula lakini anamuuliza Andre, unataka hichi? Andre akasema eh. Akamwambia kula, nilichagua kwa ajili yako, nilikuwa najua kwamba hicho ndio ungekipenda zaidi kuliko hicho. Sasa swali langu ni uhusiano wako na Roho Mtakatifu ukoje? Ama yeye ni kitu? Ndio fellowship, ndio nini? Fellowship. Ukienda kufundisha unamtambua ama umtambui? Kabla na baada. Singetoka zangu huko ndani naambia Roho, twende tukahudumia watu wa Mungu. Tukifanya huduma hapa nikirudi zangu chumbani kule naambia asante, ilikuwa super, leo umenifurahisha nini niko? Asante Roho Mtakatifu, umehudumia watu vizuri. Nashukuru. Wewe unafanyaje? Ama ndo unaenda kuhubiri watu wakuone wewe? Na Mungu zamani nimeanza kabla hata watu hawajanifundisha, sijasoma vitabu vya watu. Nilikuwa naanza kaingia kwenye daladala. Niingia kwenye daladala napenda kukaa mbele kwa sababu ya urefu. Naeka na kishoka, oh haleluya. Sasa napata hapo mahali pa kuweka kishoka. Na nilikuwa nikikaa kwenye daladala tu. Naweza nikaa nikamwambia, Roho, hujaongea na mimi muda mrefu. Piga story na mimi, nipigishe story. Talk to me. Nipigishe story. Kwa hiyo nakaa tu pale, labda tuko stendi naangalia, alafu atanyanyua mstari kichwani kwangu, tap. Alafu ataanza ufunuo, ufunuo. Enzile hata tunaga hizi Biblia za kwenye nini za kupangusa. Kwa hiyo zibeba ile kitabu lile, kwa hiyo nakaa tu mistari inazunguka kwa kichwani. Anakuonyesha kitu fulani. Oh. Kwa hiyo umekaa pale kuna dada naenda mnakula story hujawahi kuona. Okay. Oh, say. Hai. Hai. Wewe sijui vipi mwenzangu. Okay, imeenda kimya sana. Bwana Yesu asifiwe. Naona watu wamegoma. Haleluya. Hiyo ndio inaitwa nini? Fellowship. Wengine hata hawajawahi kuzungumza kumshukuru Roho Mtakatifu. Ambia Roho Mtakatifu nakupenda. Asante, wewe ni mwalimu wangu, wewe ni mkufunzi wangu. You are my life coach. Bila wewe, asante. Kwa jinsi unavyoonyesha vitu, ai, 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 ai. Unafanya maisha yangu yanakuwa mazuri, yanapendeza. Yaani wewe, Asante kwa vile ambavyo unamfunua Kristo kwangu. Uf. Ai. Nikiwa na swali naambia kwenye eneo hili hapa, hapa nina shida, Roho Mtakatifu, hebu nionyeshe hapa, hapa kuna shida hapa. Kuna kitu sijakielewa hakijakaa sawa, hebu nionyeshe hapa. Anaanza kunionyesha. Naweza nikamwambia hata leo, nikashindwa kuiona leo, lakini wiki mbili wiki tatu baadaye akaja kile kitu, hichi hapa. Hey. Wewe unafanyaje? Na?